Haleluya. Bwana asifiwe wapendwa. Kwa majina ni Apostle Pastor John. Also I'm an evangelist. And I want to give thanks for all of us who met on Sunday at Redeemed Church Matasia. I want to thank the pastor and the mom who gave us this opportunity to meet in this church. And I see that is a good thing. And that is a father who love his children. Because other pastors is not many that can allow the people like us in a different churches to come and meet in this church. I want to give thank you and to say thank you for our dad in this church of Redeemed Gospel Church Matasia, kwa sababu hiyo ni hekima kubwa sana. Hiyo ni shukurani zangu sana ninazituma kama coordinator ambaye mliweza kuona ni vyema mkaweze kuniteua na kucoordinate kila kitu kwa moyo mkunjufu na kwa neema ya Mungu na kujiachilia mbele zake kwa hekima kubwa. Nitafanya hii kazi na kazi itakuwa kazi mzuri kulingana na mapenzi ya Mungu, kwa sababu Mungu kuna kitu anataka kwetu sisi, na huyo Mungu ndiye aliona ile kitu iko ndani yako ambayo ameiweka, ndio tujumuike pamoja tufanye kazi yake kwa upendo. I want to say for every one of us in this team that you, as everyone sat down on Sunday and see it's good to get this title, this title to lead us until the end of this world. The will of God is in us for everyone. That is the things that I want to put in your heart. The things that I want to say as a coordinator, I want to say, every one of us, be patient. Tufanye kazi ya Mungu kwa utulivu, tusiwe na haraka. Jambo nataka kusema ni ya kwamba tulikuwa tupatane siku ya Jumapili na tukachaguana na kila kiti kikapata mwenyewe wa kutumika pale. Ningeomba viongozi wote tukaweze kusimama vizuri na msimamo mzuri kulingana na title yetu ambao ni Spirit and Worship Ministers. Where you see our title is a good title and it's a good journey that I started on Sunday. I want everybody in this team of worshippers to hear and to see the title and to hear what is the Spirit of God say in our heart. Tusiweke mambo ya udini hapa. Hii sio kanisa, hii ni ministry ya uimbaji ambayo itatembea kulingana na vile sisi tutajitoa, sisi waimbaji, sisi viongozi wa uimbaji na sisi viongozi wa Spirit and Truth Worshipers Minister at Matasia. Beginning from the chairman and the secretary and the treasurer and the leader and the founder, that is the teacher Godi, that is director in our team, and me here also as a coordinator. I want to work together and to pray to God. The things that I want to send for everybody, for everyone who have a position to work, I want to say this: work and pray God. In this week, today is on Tuesday. You're supposed to start on yesterday, but today I see it's good to send this video for us to hear how to work in our position.
I want to say this, eh? Tusikuwe watu wa kukimbia sana na tusiwe watu ambao wako na haraka, kwa sababu kwa mtandao nimeona watu wamesema Jumapili tupatane kwa ajili ya kukua katika hali ya kufanya mazoezi. It's good, but us must be patient because you pray because of this event to come on Sunday to organize and to choose the leaders, and all the things is done it in a good way, in the will of God. But this coming Sunday, I want to meet here to see how many people who can lead the songs and what is the person who work together who supposed to sing and pray, all to be intercessor. Me, I'm an intercessor, I am a pastor, I'm an apostle, I'm an evangelist. Those is the things that me I carry. And I want to empower everybody in this ministry to know and understand the prayer and the power of prayer, the word of God and the power of the word, that power coming from the book that has called Bible. Hallelujah. And I want where you listen this video, you can say amen times 6. You can say God lead me. God stand with me in 6 times. You can say God, I need you to help me in my position where I work with the Spirit and the Truth ministers. God help me. Watu wanaweza kuona ni ujinga, lakini sio ujinga. Hey, watu wanaofanya kazi ya Mungu wanaonekana wanafanya vitu vya ujinga sana, lakini katika ule ujinga, maandiko inasema Mungu ameweka watu ambao wanakaa ni kama wapumbavu ili kuaibisha watu ambao wanaona ni kama wako na elimu na uweza. Haleluya! Mungu ameweka watu wadhaifu, ndiye wakati atawainua, ai, waaibishe wale watu ambao wako na nguvu, wale wanajiona wako na nguvu waaibike. Kwa hivyo sisi ni mwanzo, kwa hivyo tukuwe wapole. Sunday tukipatana, tutafanya kitu ambacho kinaitwa rehearsal. Rehearsal ni mazoezi kidogo tu ya uimbaji. Nasema tu watu watume nyimbo, lakini usitume wimbo ukiwa una expect Sunday tupatane ndio tufanye uimbaji. Hapana. Sunday tunapatana kufanya kitu kinaitwa clarification, yaani ku make sure mambo haya tulipitisha Sunday, viongozi hawa tumewachagua on Sunday, kila mtu atafanya kazi, lakini kuna mambo ambayo tunahitaji kuyaweka kwa mpangilio. Ndiye tukianza mambo na mazoezi officially na mambo mengine ambayo tutaanza pale, kwa sababu kwangu mimi napendelea hii timu tukuwe na waombezi, yani intercessor. Unaona, intercessor, tukuwe na intercessor pale, tutakuwa na ushers pale, tutakuwa na watu ambaye hawa ndio watakuwa wakileta nyimbo zao na kuongoza kulingana na muongozo na mafunzo ya mwalimu wetu Happy Godiel Sando, na itakuwa vyema sana tukiwa pole. The Book of James, Jakubu kwa Wakikuyu, Yakobo kwa Wakamba, yeah? Hiyo ndiye kitabu James 5:7, where you read that verse, utaona ya kwamba vile mambo iko, na tukifanya hivyo tutakuwa watu ambaye tutaweza kufanya kazi ya Mungu bila mvurutano. Wapendwa, Mungu awabariki sana. Ile kitu nawacha nacho ni wiki hii kuanzia leo Tuesday ambayo ni Jumanne, ukuwa katika maombi wewe mwenyewe ya ubinafsi kwa ajili ya ile nafasi ambayo ulipewa. Kama wewe ni kiongozi, kama wewe ni mwimbaji, kama wewe ni backup, omba Mungu akupe neema, na ukisimama kwa uimbaji huu na hii timu, Mungu akaweze kukusaidia ukaweze kufanya kitu na kilete utukufu kulingana na kichwa chetu ambacho tulichokichagua. Si Mungu awabariki sana wapendwa, ninawapenda sana, ninawapenda sana sana, ninawapenda sana sana sana.
Kujitoa, mlijitoa siku ya Jumapili na kuningoja. Nilishukuru sana na nikafurahi, moyo wangu ukawa uko na furaha. Hii timu tuliweza kuiombea sana before tuianze, mi na mwalimu Godi hapo ambao ndiye director. Tuliweza kukaa chini na tukaona tutafanya nini, kwa sababu timu zingine, bandi zingine mingi zimeanza na zimeanguka. Spirit ya usherati shetani ameinua juu sana na kuiweka kwa waimbaji, kwa sababu anajua waimbaji watakaomwabudu Mungu katika roho na kweli wataweza kuleta madhara katika kazi yake, watavuna watu wake na wataleta katika ufalme wa Mungu. Kwa hivyo shetani anatafuta njia. Njia ya kwanza ni kuweka usherati. Njia ya pili ni kuweka masengenyo, manung'uniko na kuona wewe ndiye unafaa. Na hiyo majivuno, mimi kama mchungaji sitakubali. Hiyo nitaikataa kwa jina la Yesu. Yeyote atakuja na manunguniko, yeyote atakuja na kujiinua, roho ya kiburi haiko hapa. Hapa tunahitaji tu Mungu atutumie, na hiyo ndiyo tu tunahitaji tu peke yake. Hatuna mambo mengine tunahitaji, ni hiyo tu. Kwa hivyo wapendwa, Mungu awabariki na awaonekanie, na chochote tutakaofanya kikafanikiwe, na sio kwa uimbaji, kwa familia zenu, walio na ndoa, walio na biashara zao, wanaoajiriwa. Mungu akanyoshe mkono wako, Mungu akanyoshe mkono wake, akakubariki na akafungue milango. Mungu alete sauti ambazo zitakaopendeza, sauti ambazo zitakazomtoa nyoka pangoni na kutoka, ili asikize zile sauti. Haleluya! Nyoka wa shaba akainuliwe, aliyeinuliwa wakati wa Musa, hata siku ya leo. Ndiyo huyo tunamtafuta. Wapendwa, Mungu awabariki sana. Mkuwe na siku njema, siku yenye baraka, siku ambaye iwezi ikafanana siku zingine.